Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Na hakika sote tunafahamu Kiswahili na Kiswahili changu chepesi kwa kufahamika, maana mhadhara unatoka kutoka nafsi yangu unaingia kwa nafsi zenu, na inshallah tutafahamiana inshallah. Sadaka na faida zake wapenzi. Sadaka ni kitendo cha sunna katika Uislamu, si faridha, sio kama sala wala siyam wala haji wala zaka. Zaka ni faridha, sunna yake ni sadaka. Nini sadaka? Sadaka ni kuvuta mapenzi. Sadaka ni kuvuta rehma za Allah na mapenzi ya Allah na mapenzi ya waja wake. Sadaka inaondosha ghadhab za Mwenyezi Mungu, hasira za Mwenyezi Mungu. Sadaka inatutibu sisi na wagonjwa wetu. Sadaka fadhila yake inatufungulia milango ya pepo. Maana peponi kuna milango minane. Mlango wa sadaka uko hapo, wa sala uko hapo, wa siamu uko hapo, wa haji uko hapo, na milango mingine. Tukiwa leo tuko wenye kutoa sadaka, basi kesho tutaitwa kwenye mlango wa sadaka. Na tulikuwa tunasali, tunafunga, tunafanya yote. Saidna Abubakar radhiallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeitaja milango yote hizi faridha, mimi ikiwa nafanya au mtu anafanya yote hayo, asema utaingia mlango unaotaka. Inshallah na sisi tuwe katika hao ya Rabbi. Milango minane imefunguliwa ya pepo, unaambiwa ingia peponi kwa mlango unaotaka. Hakuna fujo, hakuna kusukumana, hakuna zahma, hakuna mi mwanzo yule mwanzo yule mwisho, hakuna ukabila, hakuna rangi, hakuna chochote huko. Sote ni wamoja, maana Mwenyezi Mungu katuumba sote wamoja. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Allah anatuambia nyi watu, hakusema ya ayyuhalladhina amanu, yani sote watu, Muislamu asiyokuwa Muislamu. Nimewaumba makabila makabila na marangi marangi na masaizi na malugha, si kwa sababu huyu mbora kuliko huyu, Mwarabu bora kuliko mzungu, mzungu bora kuliko Mwafrika, Mwafrika bora kuliko sijui Mjapani, no, ili mujuane. Lakini mbora wenu katika nyote ni yule anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah sisi ndo wale tunamuogopa Allah kwa kupata mapenzi yake na pepo zake. Sio tunamuogopa Allah kwa sababu atatudhuru, la. Sadaka si lazima pesa wapenzi. Sadaka ni vitu vingi. Sadaka ibtisama, hii smile, unamsmailia mtu, hii ni sadaka, anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam. Leo mbona tunawaona watu wanatuvimbia utafikiri baluni. Hakupi face. Na huyu Muislamu, huyu mu'mina, huyu amevaa, huyu anasali masjid. Lakini utakutana na mzungu aliyekuwa si Muislamu, kitu cha kwanza nakusmailia, alafu anakuambia hello, good morning. Lakini sisi kwa sisi tunavimbiana, tunakasirikana. Ya yote sababu najiona mimi labda bora kuliko yule niliyemkuta. Kwa hivyo hii sadaka kubwa ya smile. Na nini inatufanyia smile? Tukismile saa yote kwa kila tunayemuona, lakini kwa vizuri, sio aliyokuwa mwanamume. Mimi nakusudia sisi wanawake. Inatutengeneza sura zetu zinakuwa nzuri, unakuwa more beautiful kwa sababu unafanya exercise ya uso. Si uso wetu hautufanyii exercise kwa sababu hatutaki kusmile. Inakuwa hizi mishipa midogo midogo, nerves nini, hazipati blood circulation. Tunakwenda gym, tunafanya exercise ya mwili, lakini uso umevimba, tumekasirika. Lakini tukismile sura inakuwa nzuri, unazidi kuwa mzuri, na hapo umetoa sadaka kwa mwenzako. Kwa hivyo sadaka ina mambo mengi mpenzi.
Usiseme mimi leo sina pesa. Hii masjid leo tumekaa hapa, tumetoa sadaka zetu kwa ajili ya kutengeneza nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haipotei hata fils moja, hata pesa moja haipotei. Tutakwenda kuikuta kesho. Kitu gani kinamsikitisha maiti aliyekuwa amekufa? Ila ni ile kuwa anatamani arudi duniani. Aje kufanya nini? Sio kujenga, sio kuoa, sio kuolewa, sio kuzaa, ili atsaddaq, atoe sadaka, afanye khairat. Na katika khairati nyingi tunazofanya, lakini inayotusafisha nafsi ni ile ya kutoa. Tunatupa pesa nyingi, mali nyingi, wapenzi, kwa kununua vitu vya dunia ambavyo halafu vinaharibika. Tunajenga majumba ya fahari, lakini kisha yanatushinda majumba. Watoto wakioa, wakiolewa, wanaondoka, tunabaki na jumba limekaa kama museum. Tunanunua mafanicha ya ghali, manguo ya ghali, maisha ya ghali, tunakwenda kutembea miji ya ghali. Lakini mtu akiomba sadaka anasema hamwishi kuomba kila siku, kuomba kila siku, kuomba. Anayekuomba kakupenda, kakutengezea akhira yako. Maana mara nyingine tunasahau kutoa, lakini akija mtu akwambia nisaidie, una pesa utampa pesa, una chakula utampa chakula, una nguo utampa nguo, huna chochote mpe maneno mazuri, ni sadaka. Kaulan karima, kaulan sadida, ni maneno mazuri, ni sadaka. Tuwatafute watu wanaotaka sadaka, tusiongoje wakatufata kutuomba, maana tukiomba tutakasirika. Binadamu sifa yake kubwa hapendi kuombwa. Ukimwomba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, anamwambia mtoto, mwambie mama hayupo. Anakwambia umezidi bwana, kila siku mimi nitakuwa nakuwekea wewe tu pesa. Sisi tuwatafute. Fi Ramadhani, ikiwa karibu Ramadhani inakuja, tunaongoja watu waje tuambie niletee iftar? La, sisi tuwatangulie. Shaabani mwisho tutangulize sadaka zetu. Tuzitafute nyumba ambazo hali zao taabani kuliko yangu, wanulie resheni yao ya mwezi wa Ramadhani mzima wapelekee. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kumfuturisha mtu basi thawabu zake kama aliofunga. Sio kumlisha vyakula vingi, yeye anakusudia tende na maji au tende na maziwa. Leo mimi nikiwa najua hii family hali yao dhaifu, na wanunulia ration ya mwezi mzima na wapelekea, yule mama atakuwa roho yake imetulia. Sadaka za mayatima, tusingoje tukasikia kuna nyumba inalelewa mayatima, kuna majumba yote yanalelewa mayatima. Twende tukamtafute mwanamke mwenye mayatima, tumwekee kitu kidogo kila mwezi cha kumsaidia. Lakini leo ila man rahima rabbi, aliyekuwa kweli anaifikiria pepo yake anataka atangulize matofali yake na simiti zake na fanicha zake, ndio yule atazunguka anatafuta. Hii nyumba ya Mwenyezi Mungu tukijenga, Allah Subhanahu wa Ta'ala hapati faida yoyote, lakini faida ni yetu sisi kwa kila pesa moja uliosaidia hapa. Sadaka fil masjid, ikiwa tumetoa leo, tusikae mpaka mwakani. Hii masjid inataka kusafishwa, inataka kufagiliwa, vyoo vioshwe. Kwa nini hatujitolei sisi tukasema tutafanya barnamij timetable ya kuwa tunakwenda pale, wawili watatu waende leo, wengine waende baada ya siku mbili tatu. Masjid ni mahala panasali, hususan kwa wanaume sana wanasali. Kuna tajiri mmoja alikuwa yeye alikutwa msikitini anafagia, anasafisha. Wale watu wakamwambia, wewe umezidi, utajiri wote ulionao bado una hizi thawabu unatupokonya. Akaambia, mimi nina hakika gani kama yote niliyofanya Mwenyezi Mungu kayakubali? Kwa hivyo natafuta kila kikubwa na kidogo nifanye. Masjidi inataka iwe na harufu nzuri wapenzi. Ule udi tunaotumia kufukiza nyumba zetu na nguo zetu za kuendea maharusini, tuweke kopo ndogo kama hivi, tuwe tunafukiza time ile watu wamekuja kusali. We mwenyewe kila ukisikia harufu nzuri na huku unasali unapata khushu. Na watu wanaosali, hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu inataka kutengenezwa.
Hatujaambiwa tulete viti wala meza wala kitanda wala chochote, lakini kusafisha ni sadaka kubwa. Sallu ala nabi. Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'ani sana ametuambia toweni katika nilivyowapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatupa tu mali, katupa afya. Afya yetu ni sadaka kubwa ikiwa tutaitumia kwa mambo ya khairat. Hatuendi kujuta kesho. Ametupa akili, akili yetu ni sadaka kubwa kuitumia kwa mambo ya kheri. Fikra nzuri na kufanya vitendo vizuri. Ya ama sivyo tutaishi, halafu tukifika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutasema waqalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Yale tungekuwa wenye kusikia na kufahamu na kutumia akili tusingelifika motoni leo. Leo tunazo akili tunazijaza fikra mbaya. Midomo yetu, maneno yetu ni sadaka. Maneno mazuri tuambie wenzetu badala ya kuwakera na kuwakomesha. Unalitafuta neno bora hivi kubwa bomu, unampiga nalo, alafu unasema nimepumzika, nishamwambia. Haujapumzika mpenzi. We mwenyewe saa ile unatafuta yale maneno mabaya kumwambia mwenzako, pale ulikuwa una kazi kubwa. Ulipoyapata maneno ukaenda ukamwambia maneno mabaya, ilikuwa kazi ingine na dhambi. Tuone nini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Musa alayhi salam. Alimwambia, ya Musa, nenda kwa Firauni. Firauni ni adui wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenda mwambie maneno layyin, layyin, mazuri yenye rehma. Asa ikaingia khushu, asa akakubali tauhid. Leo sisi tunajisifu tunapotoa maneno mabaya, nimeshamkomesha, nimeshamwambia. Iko wapi sadaka? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema imani kubwa na imani bora tunaidharau sisi ni kuondoa uchafu njiani. Hii ni sadaka, umefanya, umeondoa kabla mwingine hajaumia. Sadaka inatutilia nuru kwenye maisha yetu. Unataka kujitibu, ni mgonjwa, toa sadaka. Kuna bwana mmoja alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimefanya kidonda kwenye goti langu, hakitaki kukauka, kinatoa maji saa yote, nini dawa yake? Akamwambia, nenda ukachimbe kisima njia watu wanapita. Bas, akamwambia ewa basi. Akaenda akachimba kisima, kila watu wakipita wanakunywa maji, wenye shida wanateka maji, ya wanyama wao wanateka maji, kwa miti yao wanateka maji. Baada ya muda akaona goti lake limekauka, akarudi kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, kimepoa kidonda changu. Ambia yale maji walikunywa wale watu na ile shukrani waliokuwa nayo na dua walizokuwa na kuombea, basi ndio kidonda kimekauka. Leo sisi hatutaki visima hapa, lakini Afrika kwetu tunakotoka wanahitajia. Si lazima wewe ujenge kisima chako wala masjidi yako wala madrasa yako peke yako, lakini tunaweza kushirikiana. Sadaka iko aina mbili. Kuna sadaka nafsi yangu mimi mwenyewe kwa mambo yangu nisiitangaze, ama najifanyia mwenyewe ama namfanyia mtu nisiitangaze. Nisimsimange kwa kumwambia mimi ndo nilimsomeshea watoto wake, mimi ndo nilimlishia familia yake, mimi ndo nilomjengea nyumba. Itakuwa hii khalas habaan manthura kesho. Sadaka inayotangaza ni sadakatul jaria, tukifanya kwa grupu. Msikiti unataka kujengwa, tunatangaza kuna mahala wanahitajia masjid, kila mmoja atie alichonacho. Hii itakuwa sadaka yetu, kila anaingia kuswali na kusoma na kufundisha watu hapa. Sadaka kama hizi tunazitangaza, tunahimizana, maana tunavutana kwenye kheri. Hakuna mtu atajenga masjid peke yake ikiwa hala yake dhaifu, lakini sote dhaifu tunaweza kujenga masjid moja na sote tukapata thawabu. Kuna bwana mmoja alijenga masjid, akamwambia yule kontrakta wake, sitaki ukapokea sadaka ya mtu yote, huu msikiti ni wangu mimi na nitaujenga mwanzo mpaka mwisho. Yule akamwambia inshallah. Siku ya siku msikiti unajengwa, akapita bibi mtu mzima, Anamwambia hapa pamejengwa masjid, mbona hatukutangaziwa? Mimi najua masjid ni nyumba ya Allah na watu wanaambiwa kila mwenye kidogo anatia. Akaambia mwenyewe hataki atangaziwe, anataka ajenge mwenyewe msikiti wake peke yake. Akajenga ukamalizika. Yule bibi akaambia mzee, nimekusikia. Akarudi nyumbani yule bibi akabeba matabuku mawili, yale mablocks mawili, akaja nayo akarusha kwenye mablock pale, akaenda zake. Yule bwana anamtizama akasema, mtu mzima maskini, mwachia furahi. Msikiti ukamalizika ukapambwa, akafanya hafla ya kualika watu kufungua masjidi yake. Yule tajiri anaonyesha watu, hizi taa zimetoka Japan, hizi feni ni za Italy, tiles sijui ni za wapi, unaona hii carpet inatoka Saudia, sijui. Anaonyesha, anajifaharisha kwa watu. Wakamaliza karamu yao, akarudi nyumbani akalala. Usiku akaoteshwa, anaoteshwa palace, anaambiwa hili lingekuwa ni lako, lakini si lako, umelikosa, ni la huyu bibi. Akaletwa sura ya yule bibi mtu mzima. Akarudi akalala, akashtuka, hii masjidi ni ya kwangu, huyu bibi ni nani? Kulala tena, Mwenyezi Mungu akamletea ndoto ile mara ya pili na mara ya tatu. Asubuhi akaamka, akamfuata yule kontrakta wake, akamwambia, utaniambia mimi nilikwambia sitaki mtu atie hapa hata kijiti wala msumari. Nani bibi mtu mzima alipita hapa akatia sadaka yake? Yule kontrakta ambaye mimi sikumbuke. Mwisho akamwambia, oh yes, kulikuwa na bibi alipita akauliza hivi na hivi, halafu nikamwona amerudi akarusha mawe mawili kwenye mawe yetu. Akamwambia, yatafute mawe yale umeyatia wapi uyatoe. So tunaona roho chafu, alafu tunajiita Waislamu eh? Anataka pepo ya kwake peke yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hamuingii peponi mmoja mmoja, peke yako peke yako. La, tunajidanganya. Mtaingia magurupu, na inshallah hili ndio gurupu la peponi ya Rabbi, pepo ya Firdaus ya Rabbi. Tumekaa hapa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akafanya bidii, lakini wapi, hakumjua yule mwanamke wala hawezi kujua yale mawe yalitiwa wapi. Sadaka zikiwa za jamii, tuambiane, maanake kila mmoja tunamtaka akae na sisi peponi. Kwa hivyo japo atatia pini moja, msumari mmoja, kwa Allah si mmoja, lakini ni daraja kubwa sana anapata yule mwenye kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema kila anayesimama kujenga nyumba ya Allah, na mimi namjengea nyumba peponi. Na sote tunataka nyumba peponi, wapenzi. Sawa? Hii ni katika moja ya kuingia peponi, lakini kuna amali nyingi nyingine nzuri tukizifanya zinatupeleka peponi. Sadaka inawatibu wagonjwa wetu, tuko tunahangaika nao dunia nzima. Tuwatolee sadaka hata tukiweza kila siku kitu basit. Kuna watu wanaweka tuseme $1, kila wakienda shopping wakimaliza zile chenji chenji wanaweka chupa au nini, wanatia zile pesa ndogo ndogo chenji, mpaka likijaa lile wanazitoa wanazipeleka mahala, ni sadaka. Na sisi tuwafundishe watoto wetu. Sisi Kenya tunaita One Shilling Foundation. One shilling si kitu chochote siku hizi, na tokea zamani haina value. Mimi nilivyorudi Omani nikaanzisha 100 Beza Foundation. 100 Beza ndio ndogo nayo. Au zile change unakwenda unanunua vitu unapewa pesa pesa hizi, alafu unazipeleka benki unazichange. Saa nyingine unaweza kupata mpaka riali 200, 300. Baada ya miezi miwili mitatu unatoa. Hapa kwenu baridi, lakini walioko Arabuni, walioko Afrika kuna time inakuwa joto sana. Nini cha kufanya? Tunatoka tunakwenda kazini, tunakwenda sokoni, tunakwenda wapi? Tunachukua chupa za maji hizi ndogo ndogo. Unakuta Wahindi wanajenga barabarani, mpe chupa ya maji, mtizame sura yake vipi itafurahi. Yeye amefurahi, lakini wewe unapata daraja kwa Mwenyezi Mungu. Nasema tena, tunayempa sadaka yetu Wallahi katukatakia pepo sisi. Yeye atakula ile pesa atamaliza, chakula atamaliza, nguo atavaa ataitupa. Lakini wewe umetanguliza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Mwogopeni nyinyi mlioamini, mwogopeni Mwenyezi Mungu na muangalie mmetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kesho yenyewe si kesho Jumapili, lakini kesho yaumul Qiyama. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na muogope Allah, maanake Allah anajua habari zetu. Hakuna siri kwa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sadaka yangu mimi mwenyewe binafsi naitoa mkono wa kulia, wa kushoto hauna habari. Hii ni mfano anatupa, lakini natoa mimi, lakini mwingine asijue wala nisimwambie kama nilipeleka sadaka mahali fulani. Lakini leo tunafanya kwa riaa, kwa sifa, tunataka tujulikane, sadaka yetu imeoshwa wala haina maana. Sallu ala nabi. Sadaka inatia baraka kwenye maisha yetu yote mpaka kwa watoto wetu. Sasa hivi dunia imechafuka wapenzi. Tutoeni sana sadaka na tufanye sana istighfar. Watoto wetu, wajukuu zetu wako kwenye hatari. Kizazi kinapotezwa na wale waliokuwa mahasid. Sitosema mahasid kwenye Uislamu hakuna, wapo. Si kama hakuna, lakini wapo.
Tilia hii ndo
Mahasid kwenye Uislamu wapo, manake
ni kwa juu ya telefoni nadhani. Kwa juu it's a little bit not good, but it's okay.
Yeah, it's near. Hii battery nafikiri, battery labda hii. Yeah, maybe battery is low.
Okay.
Samahani wapenzi kidogo. Kwa hivyo hivi sasa kwa maisha yanavyokwenda, dunia inavyofanywa na waliokuwa mahasidi kwa binadamu wenzao, wanatufanyia mipango ya kutuharibia kizazi chetu. Kwa hivyo sasa nini kufanya ila istighfar tuzidishe na sadaka tuzidishe. Sadaka inaleta nuru ndani ya maisha yetu, ndani ya kaburi zetu, ndani ya kila jambo letu. Kama nilivyosema, sadaka iko aina mbili. Tujichunge sana tusifanye riaa kwa kuonyesha au kusema msikiti fulani niliujenga mimi na ndugu zangu na familia yangu. La, hata tukiwafanyia sadaka maiti wetu ambao wanangoja ni sadaka, sio kitu chochote. Binadamu akiondoka duniani amali yake imekatika, ila bithalatha, ila kwa mambo matatu. Sadakatul jari alofanya mwenyewe, kajenga msikiti, kafanya kisima, kafanya. Sadakatul jari ni ile inayoendelea mpaka wewe utaondoka duniani. Ulijifanyia mwenyewe, hiyo itakufaa. Sadakatul jari inayoendelea ya kheri. Halafu mtoto salih, walad salih, mtoto aliyokuwa ana ucha Mungu, tulimlea kwa ucha Mungu. Maana haupatikani dukani ucha Mungu. Tunawafundisha watoto wetu. Anaendelea kufanya khairat, thawabu zile wanapata wazee wao wako hai, na wakifa ndani ya kaburi wanapelekewa thawabu zao. Kwa hivyo ikiwa tutalea watoto wetu vizuri, hiyo ni sadaka kubwa kwetu. Leo tuko hai na kesho tukishakufa. Maiti haimfalii Qur'ani hata tukamsomea mashafu nzima. Maiti inamfaa ni sadaka na dua. Dua tukimwombea, tuko hapa na mtu alikufa Afrika, inafika dua. Si lazima tuende kaburini, si lazima turudi Afrika, lakini tunamwombea ikiwa ni mzazi aliyotangulia, ikiwa ni mtoto, ikiwa ni ndugu, ikiwa ni mume, ni mke, ni rafiki, ni jirani. Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna, inafika. Sadaka yoyote unaitoa kwa nia hii, sadaka ya babangu, inakwenda inakubaliwa. Hii sadaka ya mamangu, hii sadaka ya ndugu yangu, zote zinakubaliwa.
Ni sadaka tu inawafaa maiti, tusijidanganye ya kusema nitamsomea khitma wala nitamsomea halbadiri wala nitamsomea sijui nini. La, Qur'ani ni kwa yule aliyekuwa hai, aliyekuwa mzima. Qur'ani ni kitabu ambacho tukisome, tukifahamu, tukifanyie kazi. Maiti haimfalii Qur'ani, lakini sadaka unayotoa yoyote, kubwa ndogo, kwa kiasi chako inakubaliwa. Kwa hivyo sadakatul jaria tumezizungumza, ziko aina nyingi, unaweza ukapata thawabu kwenye zote. Una pesa kidogo unatia huku, siku nyingine unatia huku, siku nyingine unatia huku. Sadaka tukiitoa kutokana na mali zetu, tuseme mtu umeanza kufanya kazi, mwisho wa mwezi unapokea mshahara wako, toa 1 pound, toa 1 rial, hii sadaka, ile mshahara wako unakuwa na baraka, maisha yako yanakuwa na baraka. Wewe umetoa moja, Mwenyezi Mungu anakupa 10. Moja kwa 10 kwa Allah, na moja kwa milioni kama wakati wa Ramadhani. Kila tukifanya mazuri, ajira yake ni kubwa na daraja yake ni kubwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana sadaka na mambo ya kutoa sadaka na kusema maneno mazuri. Kama nilivyosema, sadaka sio tu pesa ukasema mimi sina pesa. Sadaka kuitoa ilmu yako. Mwenyezi Mungu ametupa vingi. Amekupa ilmu si yako, ni amana, lazima uitoe na uitoe kwa vizuri, watu wafurahi na watu wapate faida. Ukiwasomesha na wao wakija kusomesha, wakiendelea na ile kazi, thawabu zako zinaendelea. Sadaka nguvu zako kwa wale wadhaifu, unawasaidia. Unawasaidia. Nasema kama msikitini unakuja unasafisha, mgonjwa unakwenda unamtumikia. Saidina Abubakar radhiallahu anhu alikuwa kila akitoka msikitini alfajiri anakwenda anakimbia, anaingia kuna nyumba moja anaingia, halafu baada ya masaa anaonekana anatoka. Saidina Umar radhiallahu anhu alikuwa sana anamfuatiliza, anataka kujua anafanya khairati gani na yeye amfuate afanye. Akawa inamtia wasiwasi, kwa nini anaingia hii nyumba na nani yuko kwenye hii nyumba? Siku moja akamwona anatoka, akaingia kwenye ile nyumba, akamkuta bibi mtu mzima na haoni, ni kipofu, yuko peke yake huyo mama. Akamwambia, mama, kuna kijana hapa, kuna bwana hapa anakuja kila siku asubuhi, ni nani? Ni jamaa yako, ni vipi? Akamwambia, la, anakuja kunifanyia kazi zangu za nyumbani, kunisafishia, kunipikia, kuniwekea, alafu anakwenda. Unamjua? Asema hajanisemesha mimi mpaka hata sauti yake simjui, wala mimi kuona sione. Ah, okay. Akaenda zake Saidina Umar akasema, mwenzangu ananishinda kwa khairi. Walikuwa masahaba wanashindana kwa khairat, si leo tunashindana kwa kuvaa na kujenga na kuzaa. Kuzaa hatushindani, maana hatutaki watoto. Mmoja atosha bwana, wawili watosha, nini zogo nyumbani. Lakini tunashindana kwa kununua, tunashindana kwa kusafiri, tunashindana kwa mambo mengi ya dunia, tunashindana, lakini kwa khairat, illa man rahima rabbi. Twende nyuma ya wale wanaofanya khairat, tuwafate. Tunapata katika, tunafata nyayo zao na tunapata katika khairi, na sisi tutajifundisha tufanye sadaka. Kutoa, tuwafundishe na watoto wetu. Unawapa pesa, mwambie hizi na hii toa kidogo. Akijifundisha kutoa kutoka mtoto yuko kwako mpaka akiwa mkubwa, ameoa, ameolewa, atapenda kutoa, itakuwa sifa yake ni ya kutoa. Allah anasema toeni kwa vile nilivyowaruzuku. Kama nilivyosema, ameturuzuku mengi. Basi sadaka si aina moja, ni nyingi, na tukizungumza sadaka tutaizungumza mpaka kesho labda. Badala ya kupeana mabaya, nasiha mbaya, nasiha njema ni sadaka. Mtu amekujia na mambo yake na matatizo yake, msikilize, mpe nasiha moja mbili nzuri, Anaondoka pale nafsi imepoa, nafsi imefurahi. Lakini leo imefika wakati kuwa mtu akikujia na mashakili yake hakuombi, mimi na dhiki hivi na hivi na hivi, mimi na yangu yananitosha, bibi yangu, nenda nenda nenda, mimi ya kwangu sijui niyapeleke wapi. Ya kwangu na ya kwako hayajafanana mpenzi, ya kwangu mbali, yako mbali. We labda una mazito, lakini ukiyasikia ya kwangu utasema alhamdulillah, kumbe mimi better kuliko yeye. Lakini tuwape nasiha. Leo tumepewa neema ya ilmu, tumesoma. Wengine ni walimu wa Qur'ani, lakini wanafundisha watu Qur'ani kwa vita na ukali na balaa, mpaka wanakimbia wanawake maskini wanakwenda kusoma Qur'ani, ambao kwani ulikuwa wapi ulipokuwa kijana hukusoma? Nenda nenda nisomeshe wazee. Ni Uislamu peke yake unayemsomesha mzee. Ukienda shule ya kizungu una miaka 10 hauwekwi class 1. Tambua wewe hauwezi kukaa na watoto wa class 1 wana miaka 6. Leo mwanamke wa miaka 50 anakwenda atawekwa class 1 kweli? Hawekwi. Lakini madrasa ya Qur'ani mwanamke ana miaka 80 anakwenda kutafuta ilmu kweli ya Qur'ani, atawekwa na wale wanaoanza alif ba ta. Afukuzwi, na tukimfukuza tunapata dhambi. Kwa hivyo ikiwa tumepewa chochote kile, ni mtihani tumepewa, ni amana tumepewa, vipi tutaifikisha kwa wenzetu ili thawabu yake iendelee. Watu wakikuona wasikukimbie, lakini wakukimbilie na wakuhag na wakubusu na wakupende kwa sababu ya yale mazuri unayowakumbusha na kuwaambia na kuwafundisha. Sallu ala nabi. Mwanadamu amepewa kitu cha kwanza ni akili. Akili tukiitumia vizuri, hiyo peke yake ni sadaka kwetu. Sala ziko za faridha 5, lakini sunna ziko nyingi. Kuna sala ya sunna katikati ya mchana, salati dhuha, rakaa 2 anza. Hii ni sadaka ya mwili wetu mzima. Leo hatuna time, mimi na haraka. Salati dhuha, jua likipasua vizuri mpaka imefika dakika 40 kabla ya dhuhur, tunayo time ya kusali rakaa 2. Unatoa sadaka ya kiwiliwili chako. Sadaka ya mali inasafisha mali na kuitia baraka, lakini sadaka ya rakaa 2 za dhuha unatoa sadaka kwa mwili wako. Na sana miili inatuuma na sana maradhi kila aina. Basi vipi sisi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Vipi tusifiwe minashakirin? Vipi tusifiwe ni katika wale waja ambao wanasikiliza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri na wakazifanyia kazi, badala ya kufanyiwa mabaya, kufanyiana mabaya, tuzime moto wa ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufundishana mazuri. Kama nilivyosema, pepo ina milango minane na pepo ni yetu sisi, sio malaika. Malaika sasa hivi wako peponi. Mimi na wewe tunaletwa duniani kuitafuta pepo, sio kutafuta dunia. Na njia ya kutafuta pepo nzuri ni kuwasaidia watu na kuwapenda watu, ili na sisi Mwenyezi Mungu atujengee huko tunakokwenda mahala pazuri pa kupumzika milele, sio kwa miaka fulani. Kuna bwana mmoja alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nitakuuliza swala 6, nataka unijibu, mimi nimetatizika. Akamwambia niulize. Akamwambia, nataka Allah anipende ya Rasulullah, na yatafuta mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maanake mimi najua Allah ananipenda, sasa mimi nataka kumpenda, nataka anipende zaidi Allah. Akamwambia, epukana na dhambi, zikimbie dhambi, usiseme hii dhambi ndogo, kwa Allah ni kubwa. Inda Allah adhim, ni kubwa. Hususan sisi wanawake tunakusanya dhambi bila ya mpango, kusemana, kupekua mambo ya watu, kufanya ujasusi. Na kwenye Qur'an anaambia la tajasus. Sisi ndio wa kwanza. Inkuaje? Aliachwa talaka ngapi? Mume wake alimuoa yule mwanamke. Unatakia nini wewe usiangalie ya kwako? Ikiwa wewe kwako hajaoa, lakini labda wa mtoto wako atakuja kuoa wanawake wengine watatu, utalia vipi? Kwa hivyo anamwambia ogopa dhambi, Useme hii dhambi moja, useme hii dhambi ndogo, useme hii dhambi ni leo tu, kesho nitatubu. Kesho si yetu. Jana tulipewa ilikwenda na mambo yake. Leo mpaka masaa tumefika hapa yamekwenda na mambo yake. Ya kesho la, kesho ni ya Allah. Insha Allah tukijaaliwa tukaipata ni bonus. Akamwambia epuka dhambi. Akamwambia nataka watu sasa wanipende. Ya Rasulullah, mimi natafuta mapenzi ya watu. Na ingekuwa mapenzi yauzwa dukani matajiri wangeanunua, mimi na wewe tukabaki hatuna mapenzi. Akamwambia usitamani vitu vya watu. Ikiwa unatafuta mapenzi yao, waache na vitu vyao na mali yao, usiwaombe. Binadamu hapendi kuomba. Ukiomba atakukimbia, utakuwa si rafiki zako. Tosheka na kile ulichopewa na Allah. Binadamu hapendi kuomba, lakini Allah anasema nini? Ud'uni astajib lakum, niombeni dua, niombeni chakula, niombeni kila kitu, mimi nitawapa. Akaambia usitamani vya watu, yani ukuwe na kinaa na nafsi yako na yale ulionayo. Watu wote watakupenda ikiwa huwaombi, lakini ukianza kuwaomba basi ushafanya uhasidi. Huyu hasidi, huyu mbaya, huyu mchawi, huyu hivi, wanakukimbia. La tatu akamwambia nataka niishi umri mrefu ya Rasulullah, nini nifanye? Akamwambia unga kizazi, silatu rahim, unga kizazi. Leo Mwenyezi Mungu atuhidi, tumekatana, ndugu moja, tumbo moja, huyu hasemi na huyu, huyu hasemi na huyu, huyu hasemi na huyu. Watoto bin ammi, watoto wa khalati, sijui mawifi, mashemegi, mother in love. Tunamjua mother in love, yule alikuzalia chema. Ewa, si mother in law. Uislamu law yake iko kwenye sharia court, lakini tuna mother in love, mama kwa mapenzi. Lakini leo wale wanaitwa mafurushi, maboksi, sijui takataka. Mimi nakuja lakini mamako muondoshe. Mimi ningempata wapi huyu bwana handsome boy kama hakulelewa na mamake akawa handsome boy? Nisingelimpata. Maana anayevuta bangi mimi sikumfuata, lakini namtaka huyu aliyelelewa. Kwa hivyo anamwambia unga kizazi. Mara nyingine wanawake tunaolewa, tunakwenda kuta familia imeshikamana, lakini akiingia huyu mwanamke watu kila mmoja wanaachana achana kama nguo iliyofumuliwa, kwa sababu ndugu yako mbaya, sister wako mbaya, mamako Allahu akibaru, babako naye hasikilizani, na we umetoka kwenu uko salama. Ikiwa mimi nitamwona mama mkwe wangu ni mbaya, ina maana na mamangu ni mbaya, amenipeleka kwa mwanamke mbaya, ameniozesha mtoto mbaya. Kwa hivyo amwambia unga kizazi. Tukiunga kizazi tutakuwa tumeshikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tukikata kizazi tumemkata Allah. Hii nyumba ya mtoto imeitwa raham, hii uterus ni raham. Allah Subhanahu wa Ta'ala Ar-Rahman Ar-Rahim. Kwa hivyo ikiwa mtoto kawekwa mahala pamejaa rahma ya Allah, leo sisi tunamkata mama na mtoto wake, ndugu kwa ndugu, kwa sababu mimi nataka kila kitu duniani. La, mwanamke mwenye kumkata mume wake na mamake ajue na yeye pepo hataipata, kwa sababu pepo yangu mimi iko chini ya miguu ya mume wangu, na pepo ya mume wangu iko chini ya miguu ya mamake. Leo mimi nikiwakata hawa watu wawili, mi pepo sintaipata. Tunaitaka pepo, tumfanye mama mkwe awe kama mama mzazi aliyetuzaa. Akiwa shetani, wewe kuwa malaika. Sio lazima shetani na shetani mambo hayawi, tutapigana. Kuna siku atachoka. Mwenyezi Mungu anakuambia idfa billati hi ahsan, lipa baya kwa jema. Kwa hivyo naambia nataka umri mrefu, na umri mrefu sio miaka, lakini umri wenye siha nzuri, wenye mambo mazuri, wenye uchamungu. Huu ndio umri uliona mzuri zaidi. Ambia nataka niwe na siha nzuri, sio kuumaumwa kila mara. Akaambia kithirisha kufunga sunna. Ramadhani ni mwezi mmoja kwa mwaka, lakini kithirisha kufunga. Siyam ni dawa kwa miili yetu.
Funga zile Jumatatu Alhamis, funga zile siku tatu kati ya mwezi, funga sunna sunna unazoweza lillahi taala, siha yako itakuwa vizuri. Wenyewe waliokuwa si Waislamu wamegundua kuwa siyam inatengeneza vitu vingi ndani ya mwili. Kwanza ni kuipa rest ile makina yetu, mashini inayosaga chakula, inajua kwa masaa kadhaa 12, 14 mashine imelala, kwa hivyo haichoki. Akaambia kithirisha kufunga siam za sunna. Amwambia Rasulullah, nataka nibarikiwe kwenye mali yangu. Ambia toa sadaka japo kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanaofanya mabiashara wafanye biashara kama Nabii Daud alayhi salam. Vipi ya Rasulullah akifanya Nabii Daud? Nabii Daud alikuwa na mali akiuza, kwa mfanyi biashara, akimaliza kuuza anagawa mafungu matatu zile pesa aliuza. Mafungu matatu, tuseme hapa amepata 300, 300, 300, ndio ameuza vitu kwa 900. Fungu moja ananunua mali nyingine, fungu moja anaitoa sadaka, na fungu moja ni lake la kula na aila yake. Na si tufanye hivyo, sadaka inaingia, ni biashara inaingia baraka. Sadaka ni kumfundisha mtu kazi ambayo atafanya itamsaidia maisha. Sio kila siku tutawapa. Mnunulie mfuko mzima wa unga wa kilo inshallah 20. Mnunulie samli, mnunulie nini, mwambie jifundishe kupika chapati. Kama hajui wewe mfundishe. Atafanya biashara, atakula. Na mule mule mwambie mfundishe kutoa sadaka, biashara yake itaendelea. Lakini leo tuna khiana, hatufundishani hizo kazi. Ah, yangu atanishinda, atauza yeye chapati, mimi nitauza nini? Kila mtu na riziki yake. Maduka yako yamepangana, mpenzi, ya vitambara, ya viatu, ya nguo, ya perfume, ya dhahabu, lakini kila mtu anauza anapata riziki yake. Usimfundishe mwenzako kupika mandazi ukamwambia usitie hamira kabisa, mimi sipendi mandazi yenye hamira. Anakwenda anakanda mandazi yake, hayaamki, amekuwa biskuti. Amepata dhambi, ameharibu unga, ameharibu time yake. Alikuja kwako akala mandazi akayapenda, mfundisha, akenda akipika kwake, mume wake akila na watoto wakifurahi, wewe una thawabu huko, lakini huna habari. Unapika uji, mfundishe mwenzako kupika uji na yeye atauza. Kila mmoja ana mkono wake na kila mmoja ana riziki yake. Hii sadaka mpaka utakufa wewe, watu watakumbuka fulani, mimi ndo alinifundisha hichi kitu. Kwa hivyo lazima tuone. Amwambia toa sadaka, ambia nataka kuwa na wewe ya Rasulullah, pepo ya Firdaus tujalie na sisi ya Rabbi. Akaambia kithirisha kusujudu, msujudie sana Mola wako. Leo tunasali lakini tunasujudu ile sijda ya ghurab ya ndege, pata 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 pata, shamaliza kama mtoto mdogo. Maanake mtoto wa miaka 6, wewe wa miaka 8, 10, unamwambia baba, umesikia adhana, nenda nenda ukaswali. We hujainuka pale kwenda kutawadha, yeye anakurudia, ninakwambia ukaswali. Shaswali mami. Sasa na watu wazima wengine wanaswali hivyo, wanadona wanainuka, wanadona wanainuka, wanadona wanainuka, wana haraka. Tukimbilia nini na mauti yanatufukuza jamani. Amwambia akithirisha sijda, msujudie. Akrab ikun al-ibada al-abd, kwenye sijda. Karibu anavyokuwa yule binadamu na Mola wake ni kwenye sijda. We umesujudu, umejiangusha chini kwa ajili ya Mola wako, si kwa ajili ya mfalme. Ambia kithirisha. Na ikiwa ni sala za sunna, umepewa ruhusa pale kuomba dua, usichoke, lia, omba kwa kila unachokitaka. Kizuri kije, kibaya kiondoke. Kwa hivyo ndugu wapenzi, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka mada yake ni kubwa wapenzi, lakini tufanye yale tunayoyaweza, si taklifu, si taklifu. Msikiti wetu huu leo tutautengeneza, lakini sio guarantee utakaa mpaka yaumul kiyama huwa hautaharibika tena. Kwa hivyo kwa nini hatufanyi? Kila anayesali asiyesali, madamu mimi ni Muislamu, si swali hapa, labda ninakaa kilomita ngapi huko mbali, lakini huu ni msikiti, tunaweka japo paundi 10.
Wallahi ni nyingi. Paundi 10 zikusanye, peleka pale, peleka pale. Kuna sanduku mnaliweka, kuna akaunti mnafungua, 10 10 10 10, 5 5 5 5, zitatengeneza mfereji, zitatengeneza taa, zitatia kapeti mpya baada ya hii kuharibika. Tena itakuwa si taklifu kwetu, au vipi wapenzi? Kidogo kidogo kinajaza, haba haba inajaza kibaba. Kwa hivyo hivi ndio tufanye kwenye sadakati zote. Tunataka kusaidia pia mayatima, tuweke sisi account tunaiita wakfu. Kila ukipata wewe 10 ipeleke, 5 ipeleke. Mnaye mtu anaweka accounts haya. Baada ya fatra zile pesa museme tuzifanye nini? Tupeleke mahali fulani zasaidia. Utatajwa jina lako yaumul qiyama kesho, ulitia pale 10, 10 pounds, ulitia 20. Tusingoje tukawa na nyingi ndio tukasema mimi nitatoa nikiwa tajiri. Hautakuwa tajiri. Toa leo moja, kesho utaweza kutoa 10, alafu 20, 30, 100. Zamani ukiona tabu 1 pound kuitoa, lakini kuna wakati wallahi utatufikia tunatoa 100 pounds wala huisi kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kashaijenga hii nafsi ya penda kutoa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.